Tunashukuru kwanza TEA kwa kutupatia mradi wa bweni ambao umekwenda kututatulia changamoto ya malazi hasa kwa wanafunzi wetu wa kidato cha tano na sita ambao wapo hapa shule ya sekondari Malocho. Kwa kuwa mradi huu tumeshaupokea, ninaahidi tutahakikisha mradi huu unatunzwa ili uweze kuwasaidia wanafunzi, sio hawa wa leo tu, hata wanafunzi kwa miaka ijayo. Na kwa kuwa tunategemea kupanua hii shule iwe na combination nyingi zaidi, kwa kushirikiana na mkuu wa shule tutahakikisha miradi hii yote inafanyiwa usafi, inatunzwa na inakuwa katika hali nzuri zaidi. Lakini pia nipende kuwashukuru TEA. Nadhani mnaweza mmewaona wanafunzi hapa wapo katika hali ya furaha kabisa, ni kutokana na mazingira haya ya mradi huu walivyopokea, na wanaishi katika mazingira salama, wanasoma vizuri, na huwa mara zote tunapofika hapa wanafunzi wanaahidi, hasa wa kidato cha sita, kutokana na mazingira yaliyopo, wanaahidi kupata division 1 wote wanafunzi 38. Wanafunzi 38. Kwa hiyo mwisho nipende kuwashukuru sana TEA. Kama kuna uwezekano tena kupatikana mradi mwingine, mtukumbuke sisi, hasa hizi halmashauri za pembezoni ambazo kunakuwa na changamoto ya miundombinu mbalimbali, si kwa wanavulana tu, hata kwa watoto wa kike pia. Wengine wanasafiri kutoka umbali mrefu kuja shuleni. Kwa hiyo wanatembea masaa 8, masaa 4, sorry, masaa 4 kuja kuitafuta shule, na wanapita saa nyingine kwenye minuko mikali. Kwa hiyo wakati wa mvua unakuta kwamba mara nyingi wanafunzi wanakuja shuleni madaftari yameloa, wanakuja wameshachoka, wanafikia kurudi nyumbani. Lakini tukipata mabweni au hostel kama hizi, basi wanafunzi tutawaweka hapa shuleni na tutaweza kujifunza katika hali ya usalama kabisa.
Kwa upande wa matundu ya vyoo 24, 12 ya wasichana, 12 ya wavulana, yamesaidia kutatua changamoto ya sehemu ya kujisaidia kwa watoto, hivyo kurahisisha shughuli ya ujifunzaji na ufundishaji, kwa sababu changamoto ya watoto kukosa sehemu ya kujisaidia ilikuwa imetatuliwa, kwa sababu kabla ya hapo manake ilikuwa haitoshelezi huduma hiyo, na vyoo vilikuwa hatarishi, vilikuwa sio vile ambavyo vinaweza kuwa msaada kwa mtoto. Lakini kwa vyoo hivi vilivyojengwa na TEA vinasaidia kwanza vimeondoa ile hali ya uhatarishi, kwa sababu ni vyoo ambavyo vinakubalika katika hali ya sasa na vinaweza kumsaidia mtoto katika mazingira tofauti tofauti. Mfano kwa wasichana kuna chumba maalum cha wasichana ili kujisaidia katika kipindi ambacho wanapata changamoto zao za wasichana, lakini pia kuna choo cha walemavu ambacho kinaweza kusaidia wale ambao watakuwa na changamoto ya ulemavu. Kwa ujumla wa idadi kwanza matundu ya vyoo imetatua kabisa tatizo la vyoo kwa wavulana na kwa wasichana, kwa sababu namba yake inatoshea na kubakia. Hivyo hata ikiongezeka population kwa baadaye, basi kwa sasa manake bado vyoo vinamudu kuweza kuwabeba idadi yote hiyo bila changamoto yoyote. Na kwa upande wa bweni, tunashukuru bweni hili limesaidia kwa sababu linabeba capacity ya 120, na sisi tunavyopokea watoto wa mfano wa kidato cha tano ambao wanatoka nchi nzima kwenye mikoa mbalimbali, basi inakuwa kuna malazi ya kutosha, hivyo kutatua changamoto ya malazi kwa upande wa wanafunzi. Kabla ya hapo ilikuwa bweni moja lenye uwezo wa wanafunzi 80, lakini hili sasa limekuwa na uwezo wa 120. Kwa hiyo tuna uwezo wa kubeba wanafunzi 200 bila shida yoyote. Kwa hiyo na ni bweni zuri la kisasa zaidi, ambapo mtoto katika mazingira hayo tu akilala anasikia yuko sehemu salama, na vile vile anaweza kusaidia katika usomaji wake na ujifunzaji wake ukaenda vizuri bila changamoto yoyote.
Miradi ya TEA hapa hivi kwenye swala la bweni na vyoo imetusaidia sana, kwa sababu swala la bweni na sehemu ya kujisaidia ilikuwa ni changamoto. Ukiangalia kama kwenye swala la bweni hapa kulikuwepo na bweni moja lilikuwa linabeba watu 80, lakini kwa sasa hivi TEA wametuletea mradi ambao ni bweni ambao linaweza likabeba watu hadi 120, ambapo hii imesaidia pia kuongeza idadi ya wanafunzi ambao wanaweza wakawepo shuleni hapa, na kama mnavyojua kwamba idadi ikiongezeka basi kuna kuwepo na type tofauti tofauti ya watu. Kwa hiyo hata kwenye masuala ya kujifunza pia inakuwa ni vyepesi pale ambapo mnakuwepo ni wengi kuliko pale mkiwa wachache. Kwa hiyo kiujumla hii bweni imetusaidia kama mnavyoliona, bweni commodity nzuri ndani, vitanda vizuri nini. Kwa hiyo hata kwa mfano kama mimi ambaye natokea mbali nyumbani kwetu mbali na huku, nilivyofika huku mazingira kidogo yalinichanganya, lakini baada ya kufika huku kuingizwa humu bwenini sikuamini kama ningeweza kufika huku. Kufika ndani huko tumekaa vizuri kabisa, kila kitu kipo safi bwenini, ukiangalia commodity zote vioo nini pako vizuri. Nikawa najihisi hadi Imepitiliza sasa nikiwa nyumbani. Kwa hiyo nikawa na amani kabisa, kila kitu kikawa kinaenda vizuri. Kwenye swala la usomaji, hili bweni linatusaidia kwa sababu unakuta sometimes maybe umeenda kule darasani, unakuta wenzako maybe umepishana, unakuja humu bweni kama ni usiku, umeme upo nini, unaweza kusoma hata humu bweni na mambo yote yakaenda vizuri. Lakini pia ukiangalia miundombinu iliyopo inatusaidia sisi kuwa salama. Umeme upo, madirisha yako vizuri, milango yote nini inafungwa. Kwa hiyo usalama bwenini unakuwa ni mkubwa.